Sasa leo naenda kukatisha uhai wangu, tuone kama mtaenda kufanikiwa hilo lengo lenu.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya.
Kibuyu, unajisikiaje na mafunzo ya kichawi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Nimekuza. Unajisikia vizuri? Safi sana.
Mkuu, taarifa. Ule ugeni nimebahatika kuuona, ila mimi nimeiona sura yake na anaonekana na nguvu kuliko sisi. Mkuu, tunatakiwa tuwe makini. Endapo akibahatika kumchukua ule mtoto, utawala wetu utakuwa umeishia hapa.
Kipanya, acha dharau. Cha kwanza kabisa, acha dharau. Unazijua nguvu zangu?
Hapana.
Inakuwaje unamsifia adui eti kuwa na nguvu kuliko mimi? Acha upumbavu. Kibuyu, hivi unamuelewa huyu?
Simuelewi kabisa.
Shenzi kabisa. Basi sawa, nimekuelewa. Cha msingi inabidi uweze kushirikiana na Kibuyu kwa kila hali, mweze kumlinda ule mtoto, maana nahisi kabisa wakimchukua tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Na ikiwezekana huyo mtu mteketeze, au kama vipi mletee hapa nimchezeshe kindabwindabwi. Sawa sawa?
Sawa.
Alafu huyo kikaragosi mimi nadhani hata Kibuyu hapa anaweza akamfyekelea mbali. Eti Kibuyu, hiyo kazi si unaiweza?
Ni kazi nyepesi sana, naimaliza kwa dakika moja.
Acha ujinga. Kimanza mapema kujiamini, watakuua wewe. Akapotea.
Unajua sasa hivi Loni ameshaanza kuvuka mipaka kwa ajili yako wewe. Yaani anaweza kunijibu chochote, anaweza kufanya chochote, yaani hata hawazi.
Dada, mbona sielewi unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Unajua mimi nilikuwa zangu huko nyuma na kuja hapa namkuta Loni anatoka ndani. Yaani hajali wala hashtuki. Lakini sababu ni wewe hapo. Kapata kiburi kwa ajili yako wewe hapo. Yaani mtu anasubutu kuingia ndani. Ndani ambapo wanakaa wanawake, akikutana na nguo za ndani huko. Eh? Na wewe unavyopenda kuweka nguo zako ovyo ovyo. Au ndo mshaanza mahusiano, mimi sijui.
Ila dada wewe unagubu unajua. Unamzungumzia Loni yupi? Mbona mimi Loni nilikuwa naye toka muda? Na mpaka sasa hivi narudi nyumbani nimeachana naye na yeye ameenda kwake. Unamzungumzia Loni yupi alokuja hapa nyumbani?
Kwa hiyo chochote kile nitakachokiongea mimi dadako naonekana sio sawa. Si ndo manake? Kwa hiyo mimi naongea uongo kukwambia kwamba Loni katoka humu ndani. Kwa hiyo yule alikuwa mzuka, si ndo manake?
Dada, punguza vitu vingi kichwani. Ila nimeshakuzoea, unagubu sana wewe.
Ah, eh? Unajifanya unajeuri kwamba mimi dadako unisikilize, unamsikiliza huyo mshenzi mwenzio. Sasa subiri, nitawaonesha.
Hii inawezekanaje? Eti Kibena ananiambia hakuwa yeye, wakati mimi nilimshuhudia kwa macho yangu, na isitoshe nilizungumza naye kabisa, alafu anasema eti sio yeye. Kuna nini kinaendelea? Lakini sina haja ya kuumiza sana akili yangu. Yule alikuwa ni Kibena, ila amebadilisha mada baada ya kumkataa.
na kumwambia sihitaji mahusiano na yeye. Utanisamehe Kibena, siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu mimi nina mke na isitoshe ni mjamzito. Sitaki kumkera nisije nikaharibu.
Dada, mimi nimechoka.
Kibena, wewe haupendi kuniona mimi nimekaa kimya, si ndio eh? Unataka niongee ili unione nina mdomo, si ndio maana yake? Hapa tu tumelima hapa kidogo umechoka. Umechoka nini? Afu usiendekeze uvivu. Au unataka unichokonoe? Unataka nianze kuongea, si ndio maana yake? Hebu endelea kulima, usiniambie chochote.
Sasa dada, mimi nakuchokonoa nini wakati nimekwambia nimechoka? Kwanza mimi nataka niende nyumbani nikampikie mtoto.
Hapo sasa ndo umeshaanza kunitibua. Hapo tu, yaani ukifikaga hapo unanitibua. Unataka niteme nyongo zangu, si ndio maana yake? Naomba unisikilize kwa makini. Si umesema unaenda kumpikia mtoto? Sawa, nenda kampikie. Lakini sehemu yako unaikuta. Yaani nalima na kuachia sehemu yako, usinifanye mimi mtoto mdogo mjinga. Kwenye kula upo vizuri, kulima. Ondoko, usinikodolee macho mimi. Jitu lenyewe limekuja kulima linakuja na kijola. Si uvivu huo.
Ni muda mrefu sasa umepita, sijaona mzazi wako hata mmoja hadi kukutafuta hapa nyumbani, na sifahamu kwamba bado ni wazima au wamefariki, maana unapitia changamoto kubwa sana hapa nyumbani. Lakini usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha nafanya kila njia ili wewe uwe salama, na nitapambana ninavyoweza ili niweze kukulinda na nihakikishe hakuna chochote kitakachokudhuru.
Jamani, jamani, mama. Ndoto gani tena jamani? Mbona ndoto ya ajabu sana. Maisha yangu kwa sasa mbona yamezungukwa na ndoto za ajabu? Ndoto gani naiota mchana mchana jamani? Sielewi nini kimejificha nyuma ya maisha yangu jamani. Hii ndoto ina maana gani? Mbona toka nimezaliwa sikuwahi kuota ndoto kama hii? Hapa kutakuwa kuna kitu.
Ana bahati sana, ila bado sijalikatia tamaa. Nitakuja tena kwa wakati mwingine. Yes, anaanzisha vita na mimi. Sasa atanijua rangi yangu halisi. Unajua nini mdogo wangu? Mimi nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikuulize. Na jambo langu ukinijibu, kuna zawadi nzuri nimekuandalia. Hivyo na imani utanijibu vizuri. Si eti mdogo wangu eh?
We Kibuyu, ondoka hapo. Laika, hicho kitu unachokitaka huyo mtoto hakiwezekani. Zaidi tu endelea kutumikia kifungo chako.
Kwani wewe unanitafuta nini? Mbona kila sehemu nitakapokuwa unaniingilia kwenye mambo yangu? Unanitafuta nini? Si mniache na maisha yangu. Eh?
Nachekesha kweli. Hicho kitu hakiwezekani na hakitawezekana.
Kumbe unijui vizuri.
Unadhani hilo jiwe linaweza likanipiga kirahisi kama unavyodhani wewe? Nimechoka, nimechoka.
Wewe unataka nini?
Dada, nataka ninawe maji nile.
Eti nataka nichukue maji ninawe nile. Unaambiwa asiyefanya kazi na asile. Wewe mchana si ulijifanya mjanja eh? Eh? Si ulikataa kulima? Ukaja kupika ugali mkala. Sasa hivi unataka nini? Yaani hapa haugusi.
Lakini dada, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Nimezaliwa nayo.
Sawa, kama umekataa mimi nisile, basi naomba muonee huruma huyu mtoto.
Nimuonee huruma mtoto? Loni yuko? Huyu si analishwa na Loni? Leo Loni hayupo eh? Na nilikwambia wewe si ulijifanya mjanja. Sasa hivi unalia shida. Mfuate Loni sasa hivi. Nenda kamwambie njaa zinatuuma. Wewe si mjanja? Na mpaka ujue kwamba mimi ni nani yako, utanifuata vizuri. Ondoka hapa, msinijazie wingi. Maana naona mnaniangalia hadi nataka kukabwa. Toka. Wewe si jeuri, utakula jeuri yako.
Loni, usiniogope. Mimi ni rafiki mwema tu kwako pale utapotekeleza kile ninachokihitaji mimi.
Wewe ni nani? Na unataka nini?
Wewe elewa hivyo tu. Ninachohitaji kutoka kwako ni mtoto uliokuwa nayo.
Mtoto? Mtoto wewe wa nini? Na wewe ni nani yake pako unamhitaji mtoto? Na mbona umekuja usiku?
Mtoto ninamhitaji mimi kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Na ukikaidi kuniletea huyo mtoto, maisha ya mke wako yatakuwa hatarini. Tambua mke wako ni mjamzito. Sasa chagua moja, kupoteza mama na mtoto au kuniletea wewe yule mtoto.
Siwezi kukupatia mtoto kwa sababu sikufahamu. Fanya utoke hapa kabla sijakutia kelele za mwizi.
Sasa mke wako atakuwa mikononi mwangu mpaka pale utapomaliza kuniletea huyo mtoto.
Dada. Dada.
Una shida gani?
Dada, mtoto haonekani.
Kwa hiyo kama haonekani nikusaidieni? Naomba unisikilize kwa makini wewe. Ukiwa hauna jambo la kuniambia, naomba usiniamshe kwenye usingizi wangu. Maana umeshaniharibia usingizi wangu. Alafu huyo mtoto mimi sio mama yake. Ah.
Sasa huyu mtoto atakuwa ameenda wapi jamani?
Kibena? Kibena? We Kibena?
Be!
Yaani we mwanamke, lakini mpaka sasa hivi bado umelala. Unategemea kazi za hapa nyumbani nani akufanyie?
Dada, mimi nimechoka na ndio maana nimepitiliza kulala mpaka sasa hivi.
Yaani uvivu tu unakusumbua. Yaani wewe kila sehemu mvivu. Atakaye kuoa tu atapata shida. Hem, kachukue ndoo uende kwenye maji. Kachukue ndoo, unaniangaliaje hivyo? Ujeuri tu, cheki komwe lake.
Kibena, ni bora tulivyokutana. Maana mguu huu ulikuwa unaelekea nyumbani kwenu. Jana usiku kuna tukio baya sana limenikuta mimi.
Tukio gani hilo?
Unajua nikifikiria mpaka sasa hivi bado sipati majibu. Kuna mtu wa ajabu alinitokea na akasema kwamba anamhitaji huyo mtoto. Na kama nisipompatia huyo mtoto basi atamzuru mke wangu pamoja na kiumbe tumboni. Nashindwa kuelewa yule mtu ni nani na ni kwa nini anamhitaji huyo mtoto. Cha ajabu kabisa, baada ya kunikanya na kuniambia nifanye vile, alipotea.
Hiyo nayo changamoto Loni. Alafu hapo hapo mimi mwenyewe jana nilivyokuwa nimelala usiku nikashtuka. Cha kushangaza mtoto simuoni kitandani. Nikaamua nitoke nje kwenda kumtafuta. Cha kushangaza namkuta pale kibarazani anacheza akiwa mwenyewe.
We, huyu mtoto kukaa peke yake nje usiku anacheza?
Mimi mwenyewe nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe. Nani aliyemtoa pale nje?
Au huyu mtoto sio wa kawaida? Mbona mambo mengi yanazunguka juu yake? Unajua anazidi kuchanganyikiwa. Yaani nimekuja na lingine na wewe unaniongezea na lingine tena. Yaani kichwa changu kinapasua Kibena.
Yote kwa yote, tunahitaji tuwe makini zaidi, tena haswa kwako. Usije ukampatia mtu yoyote huyo mtoto. Mimi nadhani hata ule mtu si mwema. Kama angekuwa mwema asingekuja usiku, na kwa nini anapotea potea? Sasa maadui wa huyo mtoto wameongezeka, sio Laika peke yake. Sijui kwa nini wanamsakama huyo mtoto, maskini ya Mungu.
Usijali Loni, nitakuwa makini kwenye hilo. Tuongozane basi, maana mimi naelekea hapo kisimani.
Sawa, twende.
Kipanya! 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 Mimi naita mpaka mara tatu. Uitiki, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kuna mishemishe zangu.
Za umaraya kutafuta mademu. Hivyo ujinga utauacha lini? Sasa wewe tunakoelekea takuja nikukamata ni kubonde bonde na hili rungu wewe.
Samahani mkuu.
Nisikilize. Nakupa mamlaka na maagizo. Nataka uzunguke himaya nzima. Ualike kila mchawi aweze kufika kwenye kilinge chetu. Maana usiku wa leo kuna kikao. Na hata yule mtoto inatakiwa na yeye awepo hapa. Kuna vitu tunatakiwa tumfanyie. Sawa sawa?
Sawa mkuu, maneno yako kwangu ni amri. Nitatekeleza kile ambacho ulichoniagiza. Na huyo mtoto nitamleta hapa. Mkuu, na staili yangu mpya ya kuyayuka.
Staili gani hiyo? Hebu nionyeshe. Huyu itakuwa kuna sehemu ameshaanza kunisaliti. Hii staili sio kumfundisha mimi. Kaitoa wapi huyu? Hebu ngoja mimi nijaribu. Tayari imeshanishinda. Huyu shenzi kabisa.
Wewe mbu simama kwanza hapo. Wewe Kibena, mbona unapenda kila siku mimi niwe naongea? Unaweza ukaniambia huko kwenye maji ulikuwa unafanya nini? Maana tangu asubuhi sasa hivi ndo unarudi. Ulikuwa unafanya nini huko?
Dada, lakini mbona unapenda kulalamika? Wewe mwenyewe unafahamu fika kwamba kisimani ni mbali, alafu unalalamikia.
Alafu usinifanye mimi mtoto mdogo. Sijui umenielewa au ndo ulienda kukutana na mjinga mwenzio? Alafu huyo mjinga mwenzio anakupumbaza akili. Si ndo maana yake? Sasa hivi anakupumbaza akili. Sasa endelea na tabia yako, utanijua vizuri. Maana sasa hivi ushaanza kunizoea.
Dada, mtoto amepotea, mimi simuoni.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Lakini dada, mbona unakuwa hivyo? Kwani mimi sina kuuliza kwa uzuri tu?
Na wakati naondoka mtoto alikuwa hapa hapa na wewe ulikuwepo. Kama unajua alipo basi niambie.
Kwa hiyo mbona kama unanilaumu? Wewe unaniuliza au unanilaumu? Naomba unisikize kwa makini Kibena. Nilishakwambia sitaki unishirikishe chochote kuhusu huyo mtoto. Mbona unapenda kunishirikisha na unajua kabisa nilivyo? Eh? Unapenda kunitibua, haupendi kuniona nipo kimya. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sitaki tena kusikia unaniuliza kuhusu huyo mtoto. Maana unataka unipande kichwani. Unajua kabisa nikimwambia dadangu atakuwa mkali. Lakini wewe haupendi kuniona nipo kimya, unapenda kuniona kila siku nikiongea. Au unapenda sauti yangu masikioni mwako? Si ndo manake? Sasa naomba unisikilize. Ukirudia tena kuniuliza kuhusu huyo mtoto, nitakupiga vibao.
We vipi?
Loni, mtoto amepotea na sijui hata amechukuliwa na nani.
Unasemaje wewe? Mtoto amepotea?
Ndiyo, nilimwacha nyumbani pale na dada. Nilienda dukani mara moja lakini nashangaa nimerudi mtoto simuoni.
Lakini Kibena, mimi nilikwambiaje wewe? Si nilikwambia unatakiwa muangalie sana yule mtoto, unawezaje kumwacha peke yake sasa? Dada yako yuko wapi?
Dada yupo nyumbani.
Ah, twende huko huko. Nisikilize wewe. Tunaomba utupatie mtoto. Tupatie mtoto, unisikie au?
Kama unamuona huyo mtoto mchukue.
Hivi wewe unajikuta ni namba moja kwa dharau kwenye hii dunia, si ndio eh? Unataka kuniambia mtoto kamchukua nani? Wakati Kibena wakati anaondoka hapa nyumbani alikuacha wewe ukiwa na mtoto. Nisikilize Laika. Nimeshakwambia toka zamani. Sipendi dharau. Na yule mtoto wewe ushamkataa kwenye kila kitu. Wewe unapenda kumfuatilia. Naomba utupatie mtoto kabla sijakufanya kitu kibaya.
Kwa hiyo kwa akili yako inavyokutuma, Kibena anaweza kaniachia mimi mtoto? Eh? Kibena anaweza kaniachia mimi mtoto? Alafu kingine, kwa nini wewe hauna kazi za kufanya? Yaani umeacha mambo yako kuja kusikiliza mambo ambayo hayana kichwa wala miguu. Wewe akili zako zipo sawa? Nahisi hata huyo mke wako kapata shida sana. Wewe sio mwanaume wewe.
Unasemaje wewe? Mimi naongea habari za mtoto, unaleta habari za familia yangu. Familia yangu inakuhusu nini wewe? Nisikilize Laika, nikwambie. Nitafanya uchunguzi kwenye hili. Nikibaini kuwa wewe unahusika kumchukua huyu mtoto, nitakutoboa hayo macho na hii misumari.
Kaone na haka nako Kayuda. Yaani huyu hapa ndo unamwamini sana. Kwa hiyo ndo umemleta mtetezi wako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kama umemleta huyu, huyu si chochote kwangu. Naona kama wengine tu. Nitakupiga wewe.
Alafu na wewe Kibena, mimi nilikwambia usisubutu kumwacha huyu mtoto hapa nyumbani akiwa peke yake. Kwa nini umemwacha sasa?
Lakini leo ni mimi mtoto nilimwacha hapa. Nilienda dukani tu mara moja. Nashangaa narudi mtoto simuoni.
Kwa nini umwache? Eh? Kwa nini umwache? Unaelewa fika hapa unapomwacha sio sehemu salama. Uliwezaje kumwacha Kibena? Uliwezaje kumwacha peke yake? Angalia sasa tunafanyaje sasa, tunampata wapi?
Vitu vingine Kibena, naona unarudia makosa yale yale ambayo nimeshakuzuia muda mrefu siyafanye. Yaani sasa sijui tunaanzia wapi kumtafuta. Sasa nisikilize. Yule mtoto hawezi kutembea kwenda mbali. Bila shaka dada yako tu atakuwa anahusika hata kama amekataa. Wewe endelea kumfuatilia taratibu. Ukigundua chochote kile uje uniambie.
Sawa Loni, nimekuelewa.
Lakini unazingua bana. Ah.
Sio mtoto jamani, atakuwa ameenda wapi?
Kipanya, umefuata maagizo ambayo nilikuagiza? Maana uko umekuja na mtoto tu peke yake, sioni mtu mwingine hapa.
Mkuu, nimefuata kile ambacho ulichoniagiza na nimezunguka pande zote, milima pamoja na mabonde, lakini nilitegemea nitawakuta hapa, lakini cha ajabu sijawakuta hapa mkuu. Labda wana dharura.
Wameshaanza kuwa na kiburi, imefikia hatua na waita wanashindwa kufika kwa wakati. Tawaadhibu siku moja. Sasa basi, natoa mamlaka hiki kikao na kivunja mara moja. Kitafanyika kwa wakati mwingine na wasaa mwingine. Naomba Kipanya mtoto mrudishe haraka nyumbani. Ondoka.
Sawa mkuu.
Bye. Kibuyu, nimeupenda sana uwajibikaji wako wa kazi. Maana nimeita mara moja tu, shwa, ukatokea. Safi sana. Aha. Unaendeleaje na mazoezi yako?
Vizuri.
Sawa, endelee hivyo hivyo.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaondoka.
Sawa.
Samahani dadangu, natumai sikukosea nyumba. Hapa ndipo nipoelekezwa, maana nimeambiwa hapa ndo kwa Kibena ambaye aliyemwokota mtoto.
Ndiyo, hujakosea nyumba, ni hapa.
Sawa. Yule binti ambaye umemwokota, mimi ndiye mama yake mzazi.
Mama yake?
Natumai binti yangu ipo salama salimini.
Kama kweli wewe ni mama yake, ulipata wapi uwezo wa kumtupa maeneo kama yale?
Ni story ndefu sana dadangu. Mimi ni mamake mzazi na yule mtoto nilikuwa naishi na baba yake. Hivyo baba yake hakuwahi kunipenda kwa ajili ya yule mtoto. Nilipitia vipengele vigumu ambavyo nilishindwa kuvitatua mimi peke yangu. Hivyo nikatafuta msaada. Nikaona njia sahihi nimtelekeze mtoto, watu watanisaidia. Na ndo maana nikaamua kumweka kisimani. Na sio kwamba nilivomweka kisimani nilikuwa nipo mazingira ya mbali. Nilikuwa pale pale nikiangalia nani atayemuokota.
Pole sana. Najua ni nini unapitia kwenye moyo wako. Lakini huyu mtoto unayemzungumzia mpaka sasa ninavyoongea na wewe hayupo hapa nyumbani. Na sijui ni wapi ameelekea au ni nani amemchukua.
Samahani dadangu, kama mwanangu upo naye Yupo ndani, naomba unipatie. Napitia kipindi kigumu sana.
Usilie. Mimi hata ningekuwa naye huyo mtoto nisingepata uwezo wa kukupatia. Maana mimi mwenyewe nilimuokota na nilivyokuja naye nyumbani dada akamkataa. Nikaenda kumtupa sehemu nyingine. Akaokotwa na mtu mwingine na akaletwa tena hapa hapa nyumbani. Na huyo mtu amesema kwamba niwe naye makini sana na nisimpatie mtu yoyote. Hivyo mimi siwezi kukupatia mtoto pasipo yeye kukubali.
Basi naomba unifanyie mpango ili nimpate binti yangu.
Usijali. Nitaongea na huyo mtu ili tumtafute mtoto wako, na tukimpata nitamwambia kukabidhi.
Sawa.
Dada, unalia nini? Kama ni mtoto wako tutamtafuta na tukimpata tutakukabidhi. Sasa ni nini kinachokufanya ulie?
Unajua nini dadangu? Namkumbuka sana mwanangu. Najuta sikuwa mama mwema. Natamani Mungu angenipatia adhabu juu ya hili nililolitenda.
Hapana, hutakiwi kujilaumu. Kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia makosa. Kwa hiyo muombe tu Mwenyezi Mungu ili tumpate mtoto wako na tuweze kukukabidhi. Sio kulia hivyo, akusaidii kitu chochote.
Kwa sasa sijui mwanangu anaishije, sijui kama amekula au la. Najijutia, najuta. Kwa nini sikuwa mama mwema?
Usilie, mtoto wako atapatikana tu. Sawa? Mimi nenda zangu kisimani.
Nashukuru sana kwa maneno yako ya kunifariji. Hakika wewe ni mtu mwema sana. Ila usiniache, naomba tuongozane.
Sawa, haina shida.
Bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani?
Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini?
Beda, umeshafika nyumbani, lakini siwezi kukuacha hivi kwa sababu kuna watu wabaya wanakutafuta wewe, na wakikupata watafanya mambo yao. Utanisamehe sana kwa hiki ambacho nataka nikufanyie. Umesikia? Utanisamehe sana. Hii kwa ajili ya usalama wako. Hiki ambacho nilichokufanyia utanisamehe kwa ajili ya usalama wako. Pale watu wabaya wanapokuja, unatakiwa ubadilike kwa kama hivi, na ukishaondoka badilika kuwa binadamu. Huu ndio usalama wako. Naomba usiniangushe mimi. Uishi kwa amani sana.
Dada, mbona unashangaa vipi?
Wewe acha tu mdogo wangu. Kila ninapolitazama ile eneo nakumbuka tukio nililofanya.
Ila dada una roho ngumu sana. Uliwezaje kumtupa mtoto wako sehemu kama hii?
Hata mimi najutia nilichokifanya.
Alafu toka tufahamiane bado sijajua unaishi wapi.
Ni stori ndefu sana mdogo wangu. Mimi nilikuwa naishi kijiji cha pili. Baada ya kufarakana na mume wangu nikakimbilia kijiji cha huku, na ndipo nilipokuwa naishi kwa shangazi yangu. Ila kwa sasa huyo shangazi yangu ameshafariki. Na baada ya kufariki kila kitu kikawa kibaya, hivyo sikuweza kumlea mtoto peke yangu, na ndio maana nikajaribu kuja kumtelekeza maeneo haya.
Pole sana.
Asante.
Wewe kinachokuuliza ni nini? Sinakuuliza, kinachokuuliza ni nini?
Dada, kinachoniliza ni yule mtoto. Nilishaanza kumzoea.
Lakini sasa hivi sijui hata alipo. Kila nikifikiria najikuta tu nalia.
Yaani wewe kila siku unapenda kunichanganya akili yangu. Mimi nimekwambiaje kuhusu huyo mtoto Kibena? Yaani wewe hapo unalia, unalia kwa sababu ya mtoto ambaye hujamzaa wala hujui hata uchungu wa kuzaa. Ye kwa nini mama yake alimtupa kwamba hana uchungu naye? Naomba unisikilize kwa makini wewe. Sitaki kuona hiyo michozi yako uumwe unipe mimi gharama kukupeleka hospitali. Nadhani umenielewa.
Lakini dada, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kwani yule mtoto amekukosea nini? Wewe huogopi kumchukia mtoto mdogo kama yule?
Niogope nini? Mimi sitaki kujua amenikosea nini wala nimemkosea nini. Mimi sitaki kukuona unalia kwa sababu hapa nyumbani hakuna msiba wala hakuna matanga aina yoyote ile. Usitie uchulo kwenye nyumba yetu.
Lakini dada, una roho mbaya sana. Na hiyo roho mbaya yako sijui hata itaisha lini. Na mimi kinachonisikitisha zaidi, mama yake kila siku analia akimlilia mtoto wake.
Mama yake? Mama yake gani huyo? Hapana. Hapa kuna kitu kinaendelea. Alafu mimi sikijui. Ila ni lazima nikijue. Sana naomba unisikie mjinga. Sitaki kukuona ukilia hapo.
Dada, mimi natoka mara moja.
Unaenda?
Dada, si unajua nipo kwenye harakati za kumtafuta mtoto. Hapa naenda kwa Loni kumuuliza amefikia wapi.
Yaani kama kawaida yako. Na huo wote ni uvivu tu unaokusumbua. Hapa umefanya kazi gani? Uwanja kama unavyoona ni mchafu. Ndani hata kutandika kitanda hujatandika. Yaani kupo vurugu mai, lakini unategemea mimi nifanye huo usafi. Mimi nimekuwa mfanyakazi wako? Yaani sasa hivi umekuwa mvivu kisa huyo mtoto na huyo Loni. Wewe unaenda sasa hivi kwenye majumba ya watu. Kama sasa hivi upo na mke wake wamelala wametulia, eh? Wewe utakuwa mgombanishi wa ndoa za watu kunakoelekea. Sasa hivi kila siku asubuhi kwa Loni. Kila siku asubuhi kwa Loni. Huyo mke wake atakuchukuliaje? Eh? Unafikiri mke wake atapenda? Naomba unisikilize kwa makini Kibena. Mimi sitaki kesi za ajabu ajabu kuja hapa. Wewe endelea na hiyo tabia yako. Lakini nenda kwa sababu nishakuzoea, uchafu ndio jadi yako. Mimi nitafanya, mimi si mfanyakazi wako, nitafanya kila kitu. Yaani unaboa. Yaani sijui hata upoje. Yaani umebadilika, umebadilika. Yaani zamani ulikuwa mchapakazi kweli. Yaani kitu huambiwi, lakini sasa hivi yaani nimepata mdogo dishi mimi. Hey, endelea tu.
Habari yako?
Nzuri.
Kibena, mpaka sasa hivi umegundua nini?
Hapana. Sijafanikiwa kujua chochote. Halafu mama yule mtoto ameshapatikana.
Amepatikana?
Ndiyo.
Mbona majanga sasa? Yaani mtoto anapotea alafu mama anapatikana. Ah. Ila Kibena, hatutaki kumwamini moja kwa moja. Kwa sababu unaelewa fika ni watu wengi sana wanamtafuta yule mtoto. Afu hatuelewi wanamtafuta kwa nia gani. Yeye yuko wapi kwa sasa?
Kwa sasa sifahamu alipoelekea, lakini aliniambia kwamba baadaye atarudi tena pale nyumbani.
Basi atakaporudi kwako tena, mwambie kuna maswali yangu nahitaji nimuulize.
Sawa Loni, akirudi tu nitakuja naye nyumbani kwako.
Umemchunguza vizuri Raika?
Dada nimempeleleza, lakini nilichogundua yeye hahusiki kwa chochote.
Lakini una imani mtu alomchukua anaweza kumrudisha?
Ndiyo Loni, nina imani hiyo, maana sio mara ya kwanza kupotea na kurudi.
Basi sawa, tumuombe Mungu atusaidie kwenye hilo.
Sawa, mimi nenda zangu hapo mbele kutembea tembea.
Basi poa, baadaye.
Za saizi leo.
Salama, karibu.
Asante. Samani, hivi Kibena nimemkuta?
Kibena hayupo. We ni nani yake?
Kibena mimi ni rafiki yake.
Rafiki yake?
Mm.
Haya, hayupo.
Haya sawa.
Loni, huyu ndiye mama wa mtoto niliyekwambia. Bina, huyu ndiye mtu ambaye nilikwambia kwamba wakati mimi nimemtupa mtoto wako, yeye ndiye alimuokota na kumrudisha tena nyumbani kwetu.
Nashukuru sana kwa kumfahamu.
Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante.
Lakini nina swali moja nahitaji nikuulize. Una kithibitisho gani ambacho tutathibitishia kwamba yule ni mtoto wako?
Kaka, mimi nina akili zangu timamu. Sina upungufu wa akili. Hivyo yule ni binti yangu kama ninavyosema. Mimi mwenyewe ndo nimemzaa na amenyonya maziwa yangu, mimi mwenyewe ndo nimemlea mpaka kufikia pale. Kikubwa nachojua ni binti yangu.
Unajua ni kwa nini nimekuuliza swali hilo? Kwa sababu mara kwa mara wamekuwa wakija watu kumtafuta yule mtoto. Wengine wanavyoonekana si watu wema kwa yule mtoto. Hivyo hatuna imani na mtu yoyote yule. Ndio maana nikakuuliza hivyo. Lakini kwa kuwa umeshasema wewe ni mama yake, ninachokijua tangu dunia imeumbwa hajawahi tokea mtoto akamsahau mama yake, hata kama angekuwa na umri gani. Mtoto wako kuna changamoto imetokea kidogo. Kuna mtu alimchukua na mtu mwenyewe hajulikani. Hivyo mimi na Kibena tupo kwenye harakati ya kumtafuta. Tutakapompata mtoto wako, kama kweli ni mwanao, mimi nadhani atakukumbuka tu.
Basi sawa.
Kibena, naomba uendelee na juhudi ya kumtafuta huyo mtoto. Tukishampata, hata kama angekuwa ni mdogo vipi, hawezi kumsahau mama yake.
Ni kweli Loni, nitajitahidi kwenye hilo.
Basi endelea kuwa mvumilivu.
Usiniangalie mnafiki mkubwa. Wewe uliniambiaje kuhusu huyu mtoto? Si uliniambia kwamba huyo mtoto mimi nimemchukua? Haya, unaweza kuniambia umemkuta kwenye begi langu la nguo?
Dada, sasa yote yanatoka wapi? Kikubwa cha kumshukuru Mungu mtoto ameshapatikana.
Funga domo lako wewe. Unafikiri ni rahisi rahisi kama unavyoongea? Yaani unaongea simple sana. Umesahau siku ile ulivyokuja na Loni hapa mkanya shombo? Eh? Unafikiri mimi nijisikia vizuri? Naomba unisikilize wewe. Siku nyingine tena ukiniuliza kuhusu huyo mtoto, utanijua mimi vizuri, nitakuchafua. Alafu mama yake sikashapatikana. Naomba mumtafute umgee huyo mtoto. Sihitaji karaha hapa nyumbani.
Sawa dada, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Na unielewe, sio uongee tu.
Vipi mkuu? Mbona leo umeniita kwenye mazingira haya? Kuna tatizo au kuna shida?
Ndiyo, kuna shida. Ndio maana umeona nimekuita kwenye mazingira kama haya. Kiukweli mpaka ninavyoongea hapa nguvu zetu zimeshaanza kupungua. Na nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kinachohitajika hapa ni kafara ili tuweze kurudisha nguvu zetu.
Kafara gani tena hiyo mkuu wangu?
Kafara sio mnyama tena kama tulivyozoea. Ni kafara ya binadamu.
Lakini mkuu, inawezekana vipi kuipata kafara ya binadamu? Au huoni kama tatizo kwa upande wetu?
Kipanya, tatizo lako ni mjuaji sana. Ndio maana nimekuita hapa tuweze kujadili tunawezaje kuipata hiyo kafara.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sasa wewe sema utatekeleza. Nimeshazoea kuwa nakupa majukumu, unaanza kutafuta mademu. Awamu hii nikikushika umefanya ujinga, basi hiyo kafara utakuwa ni wewe. Unaweza ukaondoka.
Nilijua tu. Yaani hata mwaka bado hujafikisha, lakini lengo lao linaenda kukamilika.
Loni, ni bora hata tulivyokutana. Maana nilikuwa nakuja huku shambani kwako nikwambie kwamba mtoto nimeshampata.
Umempata wapi?
Kama kawaida anachukuliwa na anarudishwa pale pale nyumbani.
Hivi ni nani huwa anamchukua huyu mtoto?
Hata mimi najiulizaga.
Ni nani anayemchukua na kumrudisha pasipo sisi kujua?
Asante Mungu kwa kuwa tumempata mtoto. Ila Kibena, mimi nadhani tunatakiwa tuweke mtego ili siku moja tuje tumgundue huyo mtu ni nani na anamchukua mtoto kwa nia gani na anampelekaga wapi.
Ni kweli Loni. Alafu kuhusu mama wa mtoto tunafanyaje?
Mimi nadhani yule mama atarudi pale nyumbani kwenu na mimi baadaye nitakuja, kisha tutamkabidhi mtoto wake.
Sawa.
Tuongozane, maana nimekuja shambani leo, sina nguvu kabisa ya kufanya kazi, nilikuwa narudi nyumbani tu.
Sawa, haina shida.
Za saizi dada.
Salama.
Samani, hivi Kibena nimemkuta?
Kibena hayupo.
Ah, kama hayupo sawa, kwa heri.
Wewe, hem, subiri kwanza. Mimi sio mara ya kwanza wala mara ya pili kukuona na kudai kwamba Kibena ni rafiki yako, lakini mimi ninachojua mdogo wangu hana rafiki yoyote hapa, na wewe sura yako ni ngeni kiupande wetu. Unaweza ukanambia we ni nani na unahitaji nini kwenye familia yetu?
Ni kweli mimi sio rafiki yake Kibena, ila mimi ni mama yule mtoto ambaye alikuwa naye Kibena.
Oh, kumbe ndo wewe. Basi sawa, Kibena hayupo.
Haya sawa, kwa heri.
Mimi sidhani kama tutakuwa na muda mwingi tena wa kujadili, kwa sababu maswali yote nilokuuliza umeshanijibu, na tulichokuwa tumekisubiri ni huyu mtoto apatikane, na uzuri Mwenyezi Mungu amesaidia, mtoto amepatikana tayari. Kibena, mimi nadhani ni wakati wa kumkabidhi kwa mama yake huyu mtoto.
Ni kweli Loni, ila nitamisi sana huyu mtoto, maana yeye ndo alikuwa furaha yangu hapa nyumbani. Dada, naomba umpende mwanao kama nilivyompenda mimi, na usijaribu kumtupa tena.
Sawa, haina shida. Kikubwa tu ni washukuru nyote kwa msaada mlionipatia. Sina cha kuwalipa, ila natumai Mwenyezi Mungu atawalipeni.
Kingine ni kushauri, shida ndogo ndogo za dunia sije zikakufanya ukamwacha mwanao.
Sawa.
Kibena, mimi nadhani wakati wetu wa kuishi na huyu mtoto umeisha. Sasa ni wakati wa kwenda kuishi na mama yake.
Loni, nilimzoea sana yule mtoto na sijui kama nitaweza kuishi bila yeye, maana yeye ndio ilikuwa faraja yangu hapa nyumbani.
Huna budi kuzoea. Tambua yule sio mtoto wetu, tulimsaidia tu.
Na sasa ameshampata mama yake. Mimi nadhani hata ukaribu wetu utakuwa unaishia leo, kwa sababu alitufanya tuwe karibu ni yule mtoto. Tayari ameshakwenda kwa mama yake. Hivyo sidhani kama tutakutana tena mara kwa mara. Ila kwa kuwa tupo kijiji kimoja, tutakutana tu. Sisi sio milima. Baadaye.
Sio mwanangu jamani, mimi huyu nilidanganya. Sio mwanangu jamani, mimi sio mwanangu.
Mbona sielewi mimi? Nini kinaendelea?
Mimi mwenyewe nashangaa Loni. Mtu amekuja akiwa analia akimhitaji mtoto wake, alafu nashangaa anasema kwamba sio mtoto wake.
Mbona mambo yanachanganya? Mtu ametia huruma vile kwamba ni mwanae, kumbe sio mtoto wake. Na nini kimemkuta mpaka anasema sio mwanae? Huu ni wakati wa kuwa makini sana. Na huyu mtoto hatuna budi kumpatia mtu mwingine tena, kwa sababu watu wanaomtafuta huyu mtoto sio wema. Na sijui ni kwa nini wakimchukua wanamrudisha. Kuanzia leo hata akitokea nani, hatutamkabidhi tena huyu mtoto. Sijui umenielewa?
Sawa Loni, nitaishi na huyu mtoto mpaka kufa kwangu na si kumpatia mtu mwingine tena.
Na amesha kuzoea, si unaona anakuchekea? Hii itakuwa baraka kutoka kwa Mungu imekushukia. Mfanye kuwa mwanao na yeye akufanye kuwa mama yake. Sawa?
Sawa.
Kama Bikira Maria tu. Baba yake hajulikani. Yeye amekuja natia huruma, oh mwanangu mwanangu, kumbe sio mtoto wake. Ila binadamu wabaya sana. Sasa mimi naondoka. Asije akatokea mbwa mwingine akasema kwamba huyo ni mtoto wake. Sawa? Kuanzia leo huyo ni mtoto wako.
Mkuu, taarifa. Maadui sasa hivi wanazidi kuongezeka. Na tena maadui wenyewe wanaonekana ni maadui wakubwa sana. Sasa hivi wanaamua kujibadilisha kuwa wazazi wa yule mtoto. Leo ilikuwa bado kidogo tu mkuu wangu, yule mtoto akienda kwa watu wabaya. Lakini anaonekana yule binti uwezo wa nguvu yoyote kuyayuka au kufanya kitu chochote hana. Nilijaribu kumwadhibu na kumpa honyo na kuenda kumrudisha kule mtoto alipomtoa. Mkuu wangu, inapaswa tuwe makini sana.
Kipanya, nadhani hii inasababishwa na nguvu zetu kupotea. Ndio maana tunashindwa hata kugundua mtoto pindi ambapo anataka kuibiwa. Alafu Kipanya, nilikwambia kuhusu ushughulikie swala la kafara, umefikia wapi?
Mkuu wangu, kafara binadamu bado inanipa wakati mgumu kwa upande wangu. Maana nimezunguka kijiji kizima, sijapata mtu wa kumtoa kafara mkuu wangu.
Kipanya, tatizo lako ni malaya sana. Wewe ni malaya ambao umekubuhu. Mtu sahihi aliyokuwa anastahili kutolewa kafara ni yule mama feki ambaye anaumwa UTI kizazi hana, atafuta watoto wa kuiba. Basi yule ndio ilitakiwa umlete hapo tuweze kumtoa kafara. Sio, unanielewa?
Mkuu, hayo ni makosa yangu. Sasa kokote ninapomuona lazima nimchukue ili tuje kumtoa kafara mimi na wewe.
Inapaswa ufanye hivyo. Maana tukiendelea kuchelewa chelewa, hata nguvu zile za kumlinda ule mtoto zitaisha. Tutashindwa kukamilisha mpango wetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Nakusisitiza, acha umalaya. Mimi najua yule ulikuwa na chance ya kumkamata na kumleta hapa. Ile umemuona anatikisa bogojo bogojo, akupagawisha, ndio maana umemwacha. Kipanya, takula kwako. Ondoka hapa.
Mkuu! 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 Mkuu!
Vipi? Mbona umeniita?
Mkuu, ile kazi yako nimeishindwa. Yule mtoto ulioniagiza analindwa na watu wenye nguvu za ajabu, hivyo nimeshindwa kumpata na wameniadhibu vya kutosha.
Kipindi chote ulikuwa wapi? Na mbona hukuja kunipa taarifa aina yoyote?
Hivyo nilikuwa nalifanyia kazi hilo swala na ndio maana nikachelewa.
Kwa hiyo unahitaji nguvu, si ndio?
Ndiyo mkuu, nahitaji nguvu ili nikabiliane nao.
Nimeshakupa hizo nguvu ambazo ulikuwa unazihitaji. Sasa ninachokihitaji ufanye kazi yangu ambayo mimi naitaka.
Sawa mkuu, nashukuru sana na kuahidi nitafanya chochote kile ukitakacho ili kutimiza hili swala.
Na yoyote atakayekuzuia, basi usichoke kumuua. Muue.
Sasa nimerudi kivingine tena. Kikubwa ninachokitaka ni mtoto, sio kingine.
Nimekukosea nini? Mbona nifanyie yote haya?
Najua mmeshanifahamu, hivyo hamwezi kunipa mtoto kirahisi, na ndo maana kukuleta hapa. Najua wewe ndio utaikuwa kikwazo kwenye kazi yangu, hivyo utabaki hapa, halafu mimi nitadili na yule mwenzio. Kibena ni dhaifu sana,
Lakini wewe ulikiri mbele ya masikio yetu kwamba wewe si mama yake na yule mtoto. Unamtaka mtoto wa nini? Unataka kumzuru mtoto mdogo kama yule? Amekukosea nini?
haupaswi kufahamu kitu gani nachotaka kumfanyia. Elewa kwamba hutabaki hapa mpaka nitapompata mtoto.
Nifungulie niondoke.
Kilichobaki kumfuatilia yule mtoto na si kingine.
Wewe uliniambiaje kuhusu huyo mtoto? Si uliniambia kwamba mamake kapatikana? Kinachokufanya mpaka sasa hivi unamng'ang'ania ni kitu gani? Yeah? Naomba unisikilize wewe. Sitaki kumuona tena huyu mtoto, naomba umpeleke kwa mamake. Maana inaonekana wewe ndio king'ang'anizi wa huyo mtoto hapa nyumbani. Nishajua.
Hapana dada, sio kama mimi ni king'ang'anizi. Yule aliyosema mama yake tulimpatia mtoto wake, lakini cha kushangaza alimrudisha akiwa anakimbia na akisema kwamba yeye sio mama yake, alidanganya.
Unanifanya mimi akili zako kama zako na akili zangu timamu. Naomba unisikilize. Sihitaji kumuona mtoto hapa. Naomba umpeleke huko huko. Sasa utachagua, utampeleka kwa Loni au utampeleka kwa mama yake. Maana sikadai kwamba ni mtoto wake, mpe mtoto wake. Sijui umenielewa eh? Mimi sihitaji kumuona humu ndani kwa sababu sasa hivi Loni haleti matumizi aina yote, hakuletei chochote, mnanitegemea mimi. Mimi nishachoka, sitaki tena. Yaani nimechoka kuwahudumia nyie wawili kwa pamoja.
Sasa dada, Nawezaje kumpatia mtu mtoto ambaye siye wake? Si bora niendelee kuishi naye na kumlea?
Yaani bado unaendelea kunijibu tu? Nisikilize wewe. Hapa nyumbani sitaki kukuona. Kama utakuja peke yako utaingia humu ndani, lakini kama utakuja na huyo mtoto sikutaki hapa.
Hii kaone kana zulazula ovyo tu hapa mtaani. Hivi umesahau zile bakola? Mama feki, mama ulikuwa unamhitaji mtoto. Vipi zile bakola umezisikiaje? Zinaumiza au unataka bakola zingine? Nikuchape, maana mimi naitwa Kifimbo Cheza. Nitakuchezesha tena leo kwa mara nyingine.
Usichokifahamu umejileta. Mimi mwenyewe nimekuja kulipiza juu ya zile fimbo zilizonitandika.
Hii kinajiamini leo ungejua mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta. Maana mkuu wangu amenituma nije kukuchukua wewe kwa ajili ya kwenda kukutoa kafara. Sasa onesha mabavu yako na mimi nioneshe mabavu yangu.
Ulizani mimi ni yule wa mwanzo? Kimekulamba.
Laika shoga yangu. Habari za siku?
Nzuri tu, sijui wewe.
Vipi, ushamaliza kifungo chako?
Mimi naendelea vizuri.
Laika, ungejaribu kwenda kuomba msamaha, labda angekusamehe na angekufungulia adhabu yako ili kaendelea kufanya kazi zako kama kawaida.
Wewe acha tu. Mi bado sijamaliza. Na hata sielewi itakuwaje. Maana nimemisi kurudi kama zamani, lakini ndio hivyo tena inashindikana.
Laika, ulichotaka kukifanya sio kitu kizuri. Hata mimi pia nisingependa. Kwa sababu swala la kujiua na kosa ulilofanya ni vitu viwili tofauti. Hilo swala ni la muda tu. Utatumikia kifungo chako, kitaisha. Mambo mengine yataendelea. Ila pole sana.
Hawawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu unachokisema wewe, nimejaribu kufanya lakini imeshindikana. Yaani nimejaribu hadi kujiua lakini imeshindikana. Mi hata sielewi. Bora tu niishi hivi hivi maana nimeshachoka mpaka sasa hivi.
Usikate tamaa. Haya yataisha. Ni mambo ya muda tu. Na imani ipo siku watajua wapi umekosea na watakusamehe.
Basi sawa, vipi lakini wewe?
Mimi niko poa.
Nakuona unapendeza.
Shoga yangu. Wewe na.
Loni naye sijui hata ameenda wapi. Nina siku ya pili sasa sijakutana naye. Na hajaniachia hata pesa ya kula. Mtoto muda wote analalamika njaa. Sijui hata nitafanya nini. Na dada ameshaniambia nisirudi nyumbani nikiwa na huyu mtoto.
Anita, umekuja wakati sahihi. Himaya yetu ipo kwenye majanga mazito.
Imeingiliwa na watu wasiofaa kabisa. Wanataka kuchukua hazina ambayo tunaitegemea sisi hapo baadaye. Sasa kwa vile umerudi, umenirahisishia kuweza kupambana na hao watu. Sawa?
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Lakini mkuu, kuna kitu ambacho sikielewi. Maana kila ninavyozidi kukaa nguvu zangu zinazidi kupungua. Na sielewi ni kwa nini. Na sijui ni nini ambacho kinasababisha mpaka nguvu zinapungua kila siku.
Nadhani hii yote ni kwa sababu tumechelewesha kutoa kafara. Na Kipanya nilimpa jukumu la kutafuta kafara, lakini mpaka sasa hivi sijapata mrejesho wowote.
Tunafanyaje ili tuweze kupata kafara turudishe nguvu zetu? Maana kwa sasa hatuna nguvu kabisa na tunahitaji kufanya kazi kwa wakati. Na kutegemea wewe mkuu.
Cha msingi hapa inabidi tupambanie kafara tuipate, ndipo nguvu zetu zitarudi kwa mara nyingine. Halafu kuna Kibonge, mara ya mwisho nimemwambia wasaidizane na Kipanya kutafuta kafara, na nikamwambia apunguze kunywa damu za watu, lakini yeye ameendelea kunywa damu, badala yake linalala nyumbani, maana mwili umezidi kunenepa. Sasa ile tutaenda kulitoa kafara, maana lina mwili mkubwa sana, na hiyo kafara itapokelewa kwa mikono miwili.
Mkuu, huyu ndio mtu nilianza naye kwa sasa, maana nahisi yeye ndo atakuwa kikwazo kwenye kazi yangu.
Safi sana, safi sana Loni, najua unanikumbuka na sura yangu sio ngeni kwako. Loni, nilikwambia kuhusu yule mtoto nilikuwa namhitaji kwa gharama yoyote, lakini ulikaidi, ulijikuta mbishi. Ndio maana nikaamua kumwongeza mtu mwingine kwa ajili ya kuja kumpata mtoto kwa urahisi, lakini hapo hapo kazi ikazidi kuwa ngumu kwa upande wetu. Kikwazo ni wewe.
Sasa nimeelewa. Kumbe nyinyi wawili mnashirikiana, si ndio? Kama ulivyosema wewe. Sio mara ya kwanza na kuona. Lakini wewe ni mtu mbaya kama alivyokuwa huyu. Na nyinyi wote sio wazazi wa yule mtoto. Mnamtaka wa kazi gani?
Wewe elewa hivyo, tunachokuhitaji ni mtoto. Hata yule mke wako amekuaga na kwenda kwao, lakini mke wako ninayo mimi.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unamaanisha mke wangu alivyoniaga naenda kwao, hajafika kwao wewe ukamchukua, si ndio? Sasa mke wangu amewakosea nini? Mbona mke wangu hahusiani kabisa na huyu mtoto? Umeweza vipi kumchukua? Tambua mke wangu ni mjamzito, tafadhali. Naomba mwachie mke wangu.
Unapaswa kuwa mpole. Ushakuwa kifungoni.
Siwezi kuwa mpole ikiwa mke wangu umeniambia mnaye nyinyi.
Vina,
Ndiyo mkuu.
rudisha tena kwenye mti.
Hapana!
Vina, leo unabidi uende katika ile nyumba uhakikishe upate ule mtoto, na yeyote atakayekuzuia usiogope kuua. Wewe ua,
Sawa mkuu, nimekuelewa.
unaweza kwenda.
Mkuu, nimekuja hapa kuuliza kitu kimoja tu. Toka nimefika hapa kwenye mizunguko yangu yote ninayozunguka, sijawahi kukutana na Kipanya. Naomba uniambie yuko wapi?
Anita, usichokijua, Kipanya ni maraya maraya sana. Kimepona juzi tu kaswende na gono, lakini kimepona tena kimeanza umaraya. Kuna limshangazi huko linakafungiaga sometime.
Mkuu, mabega, mgongo, kiuno, vyote vinaniuma.
Hivi unamuelewa huyu? Hebu umetoka wapi?
Mkuu, ile kazi ambayo umenipa nikamchukua yule binti kwa ajili ya kuja kumtoa kafara. Yule binti ana nguvu kuliko mimi, na kila nikijaribu kumpiga makombola, cha ajabu namuona anakwepa. Amenipiga mimi kombola moja, najikuta nimeanguka chini. Mkuu wangu, nguvu zangu sina tena mimi mkuu.
Tulia, nishajua. Umefika ukamtamani huko, umefanya umaraya wako, ndio maana unasema kiuno kinauma hicho. Anita, nilikwambia mtoto ni mshenzi huyu.
Mkuu, usiwe na shaka na swala hilo. Kuanzia sasa hivi nitakuwa pamoja naye. Kila nitakakoelekea mimi na yeye atakuwa nyuma yangu. Sasa ole wake aende tofauti na ninavyotaka mimi. Kafara inamuhusu. Baada ya kutafuta binadamu wa kumtoa kafara, yeye ndio atakayehusika kutolewa kafara. Umenielewa? Tatizo lako na wewe mkuu umezidi kuwalegeza legeza sana. Unawapa kazi za kitoto, hatimaye mtoto wa kiume anashindwa kufanya kazi ndogo kama hii.
Anita, huu nilimpa nguvu kubwa sana. Lakini cha ajabu anakuja anasema amekutana sijui na binti gani. Wewe Kipanya, usiniletee michezo ya kijinga hapa. Nimekupa kazi hii nikitegemea utaifanya kwa weledi, lakini unaleta hapa majibu tofauti. Hii ni kwa sababu nguvu zetu tumebakiza vinguvu kidogo sana. Wewe sio kupigwa na mtoto mdogo kama yule. Hii inasababishwa na udhaifu kwa sasa tuliokuwa nao. Sasa basi, kwa sasa tumeongeza nguvu nyingine, tutaweza kukabiliana na hili jambo, na cha msingi tuweze kupambana, tuweze kupata kafara, turejeshe nguvu zetu. Sawa sawa, unaelewa wewe?
Ndio mkuu wangu, nimeelewa.
Sijibu kiregerege, sawa? Anita, naomba uongozane na huu dogo. Akipiga tu kona, kamata, leta huyu huyu ndio tutoe kafara. Sawa sawa. Haya, ondokeni.